Link harĩa ũrĩ. Amen. Sasa nikasikia Mungu amenihimiza na Mungu alinihimiza 30 minutes nitakuwa home. Oh, sawa dota, karibu. Sasa nikaona watu wanateseka sana. Kwa sababu gani? Watu waliwekwa kwa ile mizizi tu ya kutoa fungu la kumi na kutoa sadaka, ambapo ni maandiko inasema hivyo. Na kama hautatoa fungu la kumi na sadaka, we mwenyewe ni we unaharibigi mambo yako. Kuna levels hautaenda, na sana sana unafanyanga kazi ya kujirudia, kazi ya kujirudia. Unapata pesa, lakini zikiingia kwa mikono kunatokea tu makesi. Mama yako amekuwa mgonjwa, sijui brother yako ameshikwa, sijui sister yako, watoto wanataka kurudi shule. Unapata pesa zako hazikusaidii, kwa sababu huwezi kuwa na pesa na familia yako inaumia. Sasa hiyo ndio kutolewa security. Lakini wakati unapotoa fungu la kumi na sadaka kulingana na Malaki chapter 3 verse number 7 to 10, hiyo inakuwa ni security yako, na maandiko hapo iko loud and clear. Sasa nataka tukuje hapa kwa Mungu. Ni nini Mungu atapokea yako? Mungu anatokea dhabihu, anapokea dhabihu. Unatafuta kondoo nzuri ya mwili mmoja, unatafuta ng'ombe nzuri ya mwili mmoja. Hii unapeleka kwa kuhani, na si kuhani yeyote, ni yule ambaye ako na mandate ya kufanya hiyo kazi. Anaiakisha kwa moto, anaichoma, inachomeka, inakuwa makaa na vumbi, yote inaisha. Hakuna mtu anaruhusiwa kukula nyama hata moja, hata umbo isikaribia hapo. Uchome yote, kondoo hiyo ichomeke yote na vitu zake zote, uwekelee tu kwa juu, ichomeke yote. Alafu sasa huyu kuhani awe kuna maneno anaitamkia, anaambia Mungu, pokea dhabihu hii ya ukoo huu, pokea dhabihu hii ya nyumba ya fulani na fulani. Wamekutolea dhabihu hii kwa sababu wamekuwa na changamoto ya jambo hili na hili na hili. Hii dhabihu ikubalike mbele zako Jehova. Ndio hii madhabahu yote ya familia inawafuata, ya kufa mapema, ya kugonjeka, ya kufanya kazi na usaidiki, ya ukaa level moja tu sana usaidiki, uongezee madaraka kazini, ivunjike. Alafu Mungu, watu wasikufe mapema. Inanenewa sadaka hiyo wakati inachomwa ikienda kwa Mungu inanenewa na kuhani. Wakati anapoinenea, nisikize tu vizuri hapa, kwa sababu hii ndio imekufunga. Na ndio maana unaona watu kanisani wamekaa kanisani na hakuna kubarikiwa. Unakaa kanisani 20 years mpaka unachukia Mungu, unakaa nyumbani unasema ndiko shoka kuthi kanitha icio. Because of what? Kwa sababu unatoa fungu la kumi ndio, sadaka ya kujitakia unatoa ndio, unafunga na unaomba, lakini hiyo ni ya kile uko nacho saa hiyo kwa mikono yako kinapata security. Sawa sawa. Lakini kama utaenda hiyo upgrade matoleo yako, uya-upgrade matoleo yako, isikuwe ni ya sadaka tu na fungu la kumi. Hiyo ni yetu sisi mapasta na maprofet kanisani, na ni yetu ya kukula. Hiyo tunakulanga, tumeruhusiwa na maandiko. Lakini naye Mungu anabaki tu akiwa amejikonota hivi, anaona huyu mtu hata kama amenitolea, ametoa fungu la kumi na nini, lakini mtu huyo ameniacha. Sasa nataka niigize watu another level. Kama unataka kwenda Amerika na upate vyeti vya Amerika, lazima upande ngazi hiyo na ukubali kupanda hiyo level, upgrade matoleo yako. Isiwe tu ni unatoa tu yetu sisi tunakula tu, tunanona, tunakaa vizuri, na wewe pale unaendelea kukonda. Na ukiendelea kukonda, basi utaendelea kumchukia Mungu na utaendelea kudhoofika. Bwana asifiwe. Nataka uupgrade matoleo yako. Tafuta kondoo nzuri, tafuta king'ombe kizuri cha mwili mmoja, peleka kwa kuhani yule ambaye amekubalishwa na maandiko na yuko sawa. Uangalie mienendo yake uone, na huyu mtu anaweza akanitolea dhabihu. Umwambie mimi nimeletea Mungu hii, si yako hii, hii nimeletea Mungu. Danson Jerry, karibu.
Hii nimeletea Mungu hii. Nataka hii unitolee kafara hii mbele ya Mungu, kwa sababu kwetu tunakufa mapema, hatuna bahati nzuri. Watoto wakimaliza shule hawaandikagwi, hata wale wa university kazi yao ni kuchoma maiti na kusukuma mikokoteni. Bwana asifiwe. Ujaribu tu, kondoo si pesa mingi. Ujaribu tu kutolea Mungu. Utolee Mungu tu. Hii mchungaji asikule. Hapana. Hata wewe usikule. Usimamishwe mbele ya dhabihu yako. Iwekwe kibiriti ichomwe. Hii moshi yote na hiyo nyama harufu yote iende mbinguni kwa Jehova mahali yako. Na huyu kuhani akutamkie blessing, akuvujia madhabahu zile ambazo zinakuja kuwasumbua, kwa sababu watu wengi wako na madhabahu mbaya. Ndio maana unaona watu wako na pressure ambaye haikontroliki. Unapata watu wako na diabetes. Wengine wakienda, ukipatana na mtu hapo na ni mara ya kwanza tu ama ya pili tu, unapata ukimwi. Mkipatana na mtu tu anakuambukiza tu ukimwi. Hii yote ni kwa sababu ya madhabahu ya kwenyu. Kuna madhabahu, kuna watu walikufa, akina shosho, akina guka. Tuseme shosho yako, ujue na yeye alikuwa na shosho yake. Ujue na yeye shosho wa shosho yako alikuwa na shosho yake. Sasa kutoka kwa shosho yako kwenda na huko juu, hatujui, mimi sijui na wewe haujui. Waligombana aje, waliongea nini, laana gani zilikuwa huko, kama walikuwa wachawi, kama walikuwa wanakosea Mungu, kama walikuwa wanamwaga damu ya watu bila hatia, wewe hautajua. Na wewe sasa umejiokokesha tu na katai yako unashindaga kwa kanisa. Baba, kwa jina la Yesu tuko mbele yako, wewe ni Jehova, hakuna mwingine. Mnaiba. Ukitoka hapo ukienda nyumbani unafungiwa nyumba na umetoka kanisani. Ukitoka hapo kanisani ukienda kwa nyumba yako unapata bwana yako anakutandika makofi. Mnaulizana kitu kidogo tu unapata ni vita. Watoto wako unazaa sawa, unawalea vizuri. Wakifika kiwango kingine teenager pale wanabadilika. Wasichana wanakuwa malaya, wanaanza kutega Koinange. Siku hizi nimeona wanatega mpaka Kayole kwa street. Hata Githurai 44 na 45 wao kwa milango gate zao tu wanatega hapo nje. Guy, ni kubaya. Unapata vijana wamekuwa waizi. Kelvin, unasema huyu nabii ni tapeli, atawapeleka Shakahora. Sasa wewe Kelvin Smith, wewe ndio utaenda Shakahora na umepelekwa Shakahora I think. Sasa nisikize, kuna vitu nyingi sana ambazo zimekuwekea baria kwenyu. Kuna baria nyingi sana na hauwezi vuka baria hizi. I swear before God, hauwezi ukavuka baria hizi, kwa sababu kuna kitu kinahitajika kitolewe kiende mbele ya Mungu, si mbele ya kuhani. Hapana. Si mbele ya prophet kama mimi, no. Si mbele ya pastor huyo wenyu, hapana. Sasa hapa hii kesi mahali imefika ni yako na Mungu. Na umeomba, unasema umeomba, lakini mambo haibadiliki. Umeombewa haibadiliki, kwa sababu kesi hiyo inataka uupgrade matoleo yako. Tafuta kondoo, tafuta king'ombe. Yes, gitegwa. Enda kwa kuhani yule ambaye unajua akikutolea dhabihu itaenda straight kwa Mungu, itasikizwa. Jambo la kwanza, usitolewe na mtu tu hivi hivi ambaye hana ushirika na Mungu. Sawa? Kwa sababu nazo hizi dhabihu pia ziko na changamoto zake. Ukisoma kitabu kwenye kitabu cha Isaya, Isaya chapter 66 verse number 1 2 3, hivyo usome utaona. Ukitolewa dhabihu hiyo na mtu mwenye ana good connection na Mungu, utapata hiyo imekuwa ni kazi ya bure. Sasa nitawaonyesha Jumapili. Kesho ni Jumapili hapa Kenya. Wacha Jumapili hii, Jumapili ile ingine ya tarehe 9 kuna dhabihu nitakuwa nikifanya, na nitakuwa live on TikTok, nitakuwa live YouTube na Facebook, na nitakuwa live kwa television ya Fire TV na television ya Bethesda TV. Hiyo ni kwa sababu ya wale wako Kenya. Sasa nitataka Hiyo siku ya Jumapili takuwa TikTok live. Nataka uanze na mimi nikitoa hiyo kafara, nikitoa hiyo dhabihu. Upelekane na mimi polepole, uone vile ninafanya, vile ninaongea, na uone vile ninachoma, nateketeza hiyo sadaka. Uone tu hiyo nafanya, ndio ndakuwekea hapa, ndio uone vile itakavyoenda, ndio ujue kuna vitu ambavyo hautaweza kuzivuka wewe. Wewe ni mrembo sana, lakini upatagi mtu wa kukuuliza. Na kama utapata mtu wa kukuuliza, basi ni mtu wa kukujoke, ni mtu wa kujoke na wewe, si mtu ambaye mnaweza mkafanya nini? Oh, Swiss Jewelers, John 1:29, behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Okay. Sasa nataka tu hapa unisikize. Unisikize tu hapa. Make photo. Make photo, make photo. Haya, nimekie. Ama niongee na producer anitengenezee. Okay. Nitaonyesha watu hapa. Jumapili ya tarehe 9 nitatoa hiyo dhabihu ya kuteketeza kondoo, uone tu. Kama kuna maneno ilisemwa kwenyu na hii maneno hamkujua, sasa imekuwa ikiwapiga. Ndio maana mnakufa mapema, ndio maana mnazaa watoto wanakuwa vipofu, ndio maana na wewe ikifika miaka 55 ama 60 hawezi ukasoma kitabu ikiwa mbali, lazima ukuwe na tumacho ine. Nataka niwaondolee hizo vitu kabisa. Pressure, diabetes, arthritis, HIV, cancer, hiyo yote niwaondolee kabisa, kwa sababu zinawashika. Kwa nini? Kwa sababu kuna misemo ilisemwa, kuna laana ziliachwa, na hizi laana zitaondoka aje? Utajua aje nyanya yako alilaaniwa na mama ya nyanya yake? My God. Unapata laana ile inasumbua watu, iliachiliwa miaka 300 iliyopita. Utajuaje sasa? Mama yako hakuwa, nyanya yako hakuwa, andiko zako hawakuwa, lakini ilisemekana lineage hii kwenye ukoo huu wasifikishe miaka 50. Sasa hiyo laana inawakula si ya nyanya yako, ni ya kutoka huko. Na ni maandiko inasema ya kwamba nĩngakinyĩria njiarwa na njiarwa kĩrumi gĩakwa nĩ Ngai. Rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ nginya rwa kana rwa andũ arĩa mathũire. Sasa wewe umezaliwa kwa nyumba labda walikuwa ni watu wanatembelea uchawi sana, na wewe ukazaliwa pale. Si mapenzi ya mtu kuzaliwa nyumba kama hiyo. Kwetu ni kama ziliachwa 50 of them. Ndakutolea dhabihu. Nitawatolea dhabihu. Mimi nitawatenganisha na hizo. Amen. Wewe umepelekwa Shakahora hata kabla nisome hiyo ka message yako ya ujinga. Okay. Unapata uko Nairobi hii na ile kazi unafanyanga na Hebrew. Niko na kalamu hapa, sijui kama huwa napenda sana Hebrew, nitasoma tu. Hebrew, I think Hebrew ndio Wahibrania. Wahibrania ngapi? Wahibrania 10 10 10. Okay. Sasa yes. Sasa unapata kuna mambo mnapitia, kutokuolewa, kutokuoa. Na ukijiangalia una mali yako, umetafuta kitu hapo, we ni mrembo, we ni handsome, na unapata kuna tu challenges tunakuja na we na Ezekiel ni kitu moja. Ni sawa, mimi na Ezekiel ni kitu moja. Sisi ni wanaume, sisi wanawake na sisi wanyama. Sawa? Warodi wa ngoma. I'm a prophet. Prophet ako full compact. Naweza kuita mende hapa. Shida ni moja tu. Ni kuite mende ufanyike mende. Ni kuite panya ufanyike panya. Nina nguvu kwa ulimi.
Na wale mnagojea muone Shiru wa Orkland, simgojee tu. Prophecy hai expire. Ai, si ugojee tu. Na uchunge. Labda Mungu amedirisha kidogo ndio unipoint, ndio nikutamkie na wewe mwende njia moja. Don't joke with me. Okay, nimetoka hapo. Sasa kuna mambo ambayo inafuga watu. Na kuna watu walikuja na wengi ni wa Illuminati, mapasta hao. Walikuja na jambo linaitwa kuvunja madhabahu. Hata shetani anajua kuna kuvunja madhabahu. Lakini sasa vile walikuja kuvunjisha madhabahu, ndio walitumia njia ambayo si nzuri. Kuvunja madhabahu is real, lakini ile njia walipitia ya kuvunja madhabahu ndio mbaya. Kwa sababu wanakuambia nini? Wanakuambia enda utafute 50,000 cash money hivi ama 100,000 uende kwao kwa kanisa yao, ati wape pesa hiyo, wakupee tu mafuta. Emili, uliniacha. Okay. Unapata kuvunja madhabahu hiyo ya kuvunja na pesa ama kuweka kwa kuweka kwa nini? Kuweka kwa nini? Inaitwa nini? Kwa bahasha unaleta kwa kanisa. Hiyo yenye inaruhusiwa ni fungu la 10, 10% ama sadaka ya kujitakia. Okay, nitakuombea Peris upone. Na hata sasa nimekutamkia upone in Jesus name. Amen. Ile kitu ningetaka kusema ni ya kwamba kuvunja madhabahu hawezi vunja na pesa. Kuna watu wengi sana wamekuja ni wavunjia madhabahu. Unapata mtu amekuja na 50,000. Namwambia hapana, hii urudi tu nayo hii pesa yako. Uende utafute kondoo. Ununue kondoo, ununue kuni na ujiprepare kabla nikutolee dhabihu, uwe na siku kadhaa na Mungu. Utubu dhambi zako, uwe mbele ya Jehova, umwambie tarehe fulani niko na dhabihu nataka kutolewa na Prophet Kimani. Mungu naomba uniondolee hii dhambi na nini na ile kitu yote ambayo nimeshaikwaza mtu uniondolee Jehova. Unatubu dhambi zako. Alafu ukija, Hey, mkuu we, mia hau wewe worire ku kaiwagire cia data. Nuona no acoka mia. Thank you. Haya. Sasa narudishanga mtu kwa sababu kutoa kuvuja dhabihu. Kuna inaitwa dhabihu. Kuna madhabahu za kwenyu. Hiyo usidanganywe na mtu. Juu kama hangekuwa na madhabahu za kwenyu, haungekuwa hiyo maisha huko. Ni tumisemo tunasemagwa na wale wazee walikufa, wale wamama walikufa, wamezeeka wakakufa, wa lineage yenyu, wa ukoo wenyu. Kuna tuvitu wanaogeaga. Kuna tumambo walifanya. Hiyo mizigo mnakujaga mkiachiana. Wewe unaibeba, unaachia mwingine. Asipopatikana mtu mwerevu, asimame na nyumba yake na aseme, navuja madhabahu ya kwetu kwa sababu sijui mama yangu alifanya nini akiwa msichana. Sijui mama yangu alitoa mimba ngapi. Laana ya Mungu ikaingia kwa tubu ya mama yangu. Alafu after mama yako kulaaniwa na Jehova kwa sababu ya kutoa mimba, akaenda akaolewa ama akaenda na hapo akapatana na jamaa akashika mimba. Hiyo mimba ambayo mama yako alishika ni wewe ulizaliwa, hiyo mimba ni wewe. Na Mungu alikuwa amefanya nini? Ameshalaani mama yako kwa sababu gani? Ya kutoa mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hata labda alilaaniwa na mimba moja tu alitoa. Naye Mungu akasema nimelaani uzao wa tumbo lako. Bwana asifiwe. Mama yako hata kuambia ati alikuwa ameshika mimba akakunywa P2 mimba itoke. Mama yako hata kuambia alikuwa ameonana na jamaa na hapo ile mara ya kwanza. Sana sana nasikiaga inakuwaga hatari hapo. Ukionana mara ya kwanza kama wewe ni vanjo, ukivanjoliwa hiyo virginity yako ni virginity ama ni vanjolini hizi inaitwaje? Mimi ni mtu ya standard 3. Sasa kizungu msiniletee hiyo maneno yenu ya kizungu. Na nitaongea. Kwani hiyo hata nyinyi mkiongea unapeleka wapi? Sasa ukienda pale we msichana, we ni vanjo, upatane na kijana au wacha nitumie lugha nzuri ya ubikira wako. Ubikira wako ukiondolewa, kama ubikira wa Wambo Wambo uliondolewa. Wambo Wambo si bikira. Sasa ubikira wako ukiondolewa, sana sana mimi nasikianga ni kusikia Ati ni rahisi sana unashika mimba. Ni rahisi sana kushika mimba, si ndio? Hiyo mimba ukishika, tuseme kama ubikira wako umetolewa ukiwa form 3 ama tu ukiwa form 4 na unataka kuendelea na masomo. Mimi ni bikira. Kageni wa Kageni hata anaonekanaga yeye ni bikira. Wacha nione ile sadaka umenitumia, itaniambia kama wewe ni bikira. Nikiona ile sadaka umenitumia, hiyo itaniambia kama wewe ni bikira. Kageni wa Kageni. Okay, anyway, sikiza. Mama yako wakati alipotolewa ubikira wake, labda alitaka kuendelea na masomo ama aliogopa wazazi ni wakali sana, akaenda akatoa mimba hiyo. Mimba hiyo. Wakati alipotoa, naye Mungu akiwa mbinguni akakasirika, akasema, wewe umetoa mimba hii, wewe nimelaani uzao wa tumbo yako, hautafurahia uzao wa tumbo yako. Sasa angalia, wewe uko umezaliwa, naongea mambo ya Kageni wa Kageni, wabo wabo na wale wengine mko hapa. Sawa sawa. Sasa hiyo ubikira ya mama yako kabla wewe uzaliwe, akashika mimba akatoa. Sasa na wewe naye Mungu akamlaani akamwambia hautafurahia uzao wa tumbo lako. Sasa na wewe mama yako tuseme akaolewa ama akapatana na boyfriend na hapo akashika mimba. Hiyo mimba alishika mimba yako sasa. Ni wewe sasa. Lakini pale mwanzo Mungu alisema nini? Ndio kutoa mimba hatasaidika na uzao wa tumbo lake. Na wewe ndio uzao wa tumbo la mama yako. Sasa hiyo ndio tunaitanga laana. Sasa hiyo ni laana ya Mungu. Laana hii ya Mungu itaondolewa na nini? Haitaondolewa na fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi ni security yako mwenyewe. Hiyo ni faida yako. Hiyo ni kujiwekea security. Hakuna Mungu hasaidiki na kitu hapo. Na Mungu anasema ya kwamba peleka kwa nyumba yangu ndio kuweko chakula, ndio Kimani ya kule na wale wengine wa kule wenye wako ndani ya hekalo hiyo. Sasa hiyo haimuhusu Mungu hata kidogo. Ukienda utoe pesa 50,000, 1 million, useme nimekuja pastor, nataka univunjie madhabahu pesa hivi, umpe. Huyu pastor atasema tu nimevuja madhabahu hii, nimevuja hii, but haitakuwa na impact. Na kuna uwezekano haitabadilika, mtaendelea tu na hiyo chain tu, haitavujika. Na utasema yule pastor alikuwa wa uongo na alikula pesa yako. Lakini ni wewe haukutumia ile njia inafaa. Ile njia inafaa ni gani? Si kupelekea pastor wenyu milioni 1, unamwambia nivujie madhabahu. Kama ni sadaka sawa, kama ni tithe sawa, kama ni kumpea sawa, kama ni ya ujenzi wa kanisa sawa, kama ni ya maendeleo ya kanisa sawa. Lakini ikifika mambo ya kuvuja madhabahu, hiyo nayo ni kitu ingine tofauti na hii fungu la kumi na sadaka hii. Kuvuja madhabahu, unavuja madhabahu ya kwenyu. Mama yako alitoa mimba, Mungu akamlaani, hautafurahia uzao wa tumbo yako, na wewe ndiye ulizaliwa. Sasa Mungu aliambia mama yako hautamfurahisha yeye. Ndio maana umezaliwa unarudishia mama yako vile unataka. We hauwezi jua, hata mama yako hata kuambia. Kuna watu wanapigaga mpaka wazazi, hiyo ni laana ya pale. Kuna watu hapa hawezi saidia mzazi, hiyo ni laana ya pale. Kuna watu hapa hata yeye mwenyewe hawezi saidika kwa sababu ni laana ya wapi? Ya pale, kwa wazazi. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona umeenda huduma nyingi, vitu zako zinaonekana mingi, lakini hazikujangi. Naona shamba, naona gari, lakini hazikujangi. Na kama zitakuja, zitakuja wakati hauna meno ya kukula nyama, wakati umechelewa, kwa sababu kuna laana pale ambayo inasema jambo. Kuna mtu tu nasikiaga tu we hiyo ni kupeana tu kayesi yako tu, unapee kayesi chokora, unapee watu ya mogoteni, unapee watu polisi, unapee pasta, unapee, yani unasikiaga tu wewe ni kupeana tu kayesi yako. Hiyo kayesi yako unasikiaga tu kama hujapeana kwa wiki, kama hujapea watu kama watano tofauti tofauti. Madamu sasa poa sana, nipe namba ya simu, chukua. Ama situpite hii. Unaenda unapea yeye na umujui, na umejaribu kuomba, hiyo kitu bado iko ndani yako.
ujue pale kuna kalaana. Kalaana kako pale. Wewe unasikiaga tu kupeana kaesi yako tu. Ukichokozwa tu, hata unatoka kwa barabara we mama, unaenda tu hapo tu. Unaenda kilomita 2 ndio uchokozwe. Wewe ukirudi kaesi yako ushapeana. Sawa sawa? Huwa wanasema sio sabuni. Sio sabuni. Ona? Na ukumbuke maandiko ndio inasema ya kwamba mwili wa mwanadamu ni hekalu la Jehova. Kwa hivyo mwili wako ukiutunza vizuri, Mungu atakaa ndani yako vizuri, kwa sababu ni hekalu la Jehova. Naye shetani alijua, akaja akaleta mambo zingine fani fani, ndio uweze kupoteana na Mungu, msiwe na ushirika. Hizi zote ujue ni madhabahu za kwenyu. Na madhabahu haitatolewa na sadaka na haitatolewa na fungu la kumi, kwa sababu hizo ni zetu mapasta na maprofet tunakuraga hiyo. Lakini hii ndio maana waambia mu-upgrade sadaka zenyu na matoleo yenyu, mtoke kwa mashida, kwa sababu nyinyi mnaenda tu kanisani mnaanza kusema ndĩinagĩra Ngai wakwa mũnene, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa matuko makwa mothe. Yaani unafikiria ati umefanyia Mungu kitu kubwa. Hakuna, hakuna. Ai, si mimi nakwambia. Kwani nimekaa kanisani miaka ngapi? More than 20 years. Sasa nisikize, nikueleze. Tafuta kondoo ya mwili mmoja. Kama ni brown, chua. Kama ni white, chua. Kama ni ya black, chua. Kama uko na nguvu ya hiyo, enda kwa kuhani wa Mungu kama mimi. Mimi nimeanza kutoa hizo kafara sasa, ndio nisaidie watu watoke level moja waingie ingine. Tuvujavuje hizi madhabahu, uone milango ikufungukie, pesa upate, upate watoto wazuri, hata homa haitakuwa inakuja kwako, kwa sababu umetolea Mungu sacrifice na tumevunja madhabahu zote zote. Sasa unafaa kufanya hivi, si kutafuta pesa unaenda nazo kwa pastor, unamwambia hii milioni 1 nivunjie madhabahu. No, don't do that. Usifanye hivyo siku ingine. Enda kwa kuhani mwambie kondoo ni pesa ngapi, akwambie ni pesa fulani. Nini ingine inahitajika? Uvumba. Nini ingine inahitajika? Mtungi moja ya maji. Nini ingine inahitajika? Kuni. Nini ingine inahitajika? Sasa kama kuna kitu ingine inahitajika, labda kama umekuja na familia yako, mseme mmetolea Mungu kafara hiyo, na kuwe basi na kreti ya soda ama kreti mbili ya soda na tumikate ama tupike kapilau. After kutolea Mungu dhabihu hii ya Mungu tusiguze, hii yetu tukarage tukule, tufurahie juu ni siku yetu. Uban, thank you. Bwana asifiwe sana. Inachomewa wapi? Kuna madhabahu sepi, eh? Kuna madhabahu wazungu mko hapa. Wewe umepelekwa Shakahola kama sijasoma hiyo message. Mshukuru sana Samia wetu hapa. Tuko na Samia Kenya wetu Charity. Tuko na madhabahu ya kufanya hiyo kazi, ambapo madhabahu hiyo hakuna mtu anakaribianga hapo. Ni jiko tu limetengenezwa, jiko ya kuchomeaga hiyo. Sasa hiyo tumeitenga ni ya hiyo kazi peke yake, si ya mambo zingine. Sasa hapo ndipo tu tunafanyia hiyo. Sasa ukisha tolea Mungu dhabihu hiyo, unakuja nayo tu. Huyo kuhani anaikata kichwa, hata si kukata kichwa, imwage tu damu, anawekelea. Na wewe unakuja na full scarf ya kwenyu, kwa sababu kuhani hatajua yale mambo mnapitia kwenyu, lakini wewe unajua amupataki watoto, ni kung'ang'ana. Nitakuita Kageni, utajua kama mumesoma hamumpataki kazi, vita za ndoa na nini na nini na nini na nini, uandike tu yote hapo. Sasa wakati kuhani ameteketeza ile, Ata follow instruction ya kile umeandika pale. Hii maneno ndio atakuwa anatamkia hiyo sadaka yako. Na usisahau na ukumbuke sadaka hii inateketea prrrr, hizo nyama zote na harufu nzuri na moshi zinapanda kwa Mungu, inapandaga na hii maneno. We kondoo, we dhabihu, we sadaka, uende direct kwa Jehova. Mungu, pokea sadaka hii ya Kageni wa Kageni na watoto yake. Wametesea machungu, wamepitia machungu na mateso, wanafugiagwa nyumba. Kageni akiolewa anaachwa na anaambiwa sio kama yeye nilikuwa nataka. Kageni akifungua kazi anafuganga kazi, akikopa roni anashindwa kulipa roni. Hii dhabihu uikubali Jehova, na hii dhabihu kupitia sadaka hii ondolea Kageni wa Kageni kuto kuolewa na kuto kupata faida ya biashara yake na ya kazi yake. Amejenga nyumba alipagwi. We Mungu, sikia maombi ya familia hii. Sasa inatamkwa hiyo maneno wakati sadaka inafanya nini? Inateketezwa. Yale mabaya yote inavunjwa, alafu tunaanza kujenga mengine mapya. Kupitia sadaka hii magari ipatikane kwa wingi. Kupitia sadaka hii wajenge manyumba za ghorofa kwa wingi. Kupitia sadaka hii wapate visa za kwenda ng'ambo. Kupitia sadaka hii wasikufe mapema. Wakati sadaka hiyo inapochomeka mbele ya Mungu, wakati inapochomeka ndipo unanena maneno ile ya kutoa laana, na ndipo unanena maneno ile ya kuweka misingi. Na kile unachokizungumza wakati huo, ujue spiritual realm kinapata nguvu, kinapata nguvu. After siku kadhaa unapata matokeo yanakuwa mazuri. Wakageni niguo Mungu wambo wambo. Okay. Sasa nisikize. Wewe ukiona ni ujinga naongea, wewe endelea na mateso yako hapo. Lakini kama unaona nina make sense, kuanzia saa hii anza safari ya kuchukua hatua kama haujazeeka. Usije ukaua watoto wako wote kwa mambo ya kwenyu. Tushaona familia zinakufa kwa wingi. Sasa wewe ukija na sadaka yako mbele za Mungu, unajitenganisha na maneno ya familia hiyo. Kama ni ndugu zako na dada zako wapitie, lakini si wewe. Wewe umeshajitenganisha. Alafu ukishafanya hivyo, after 1 month, 2 months, 3 months, utaanza kuona umeanza kubadilika, mambo yako imeanza kubadilika. Ulikuwa unang'ang'ana kulipa nyumba au ng'ang'ani. Ulikuwa unang'ang'ana mambo fulani fulani, hakuna kung'ang'ana. Nimekuja tu niweze kuwachanua. Mambo haya utayaona live TikTok, Facebook, YouTube, television ya Fire TV na Bethsaida TV Sunday ya tarehe 9. Wacha sasa hii ya kesho, next coming Sunday, ndio nitakuwa nikitolea watu dhabihu hizo. Niko na watu kadhaa nitawatolea dhabihu hizo na mtaona vile nitaongoza na yani nitamka pale, alafu tutafanya follow up. Wale nimefanyia madhabahu hayo, nimevujia madhabahu, nimewajengea madhabahu, tutafuata follow up, inaitwa tutoa follow up ndio tuone maisha yao iko vipi. Jambo lile ambalo ni la kusangaza, sadaka hiyo ya kuteketeza huwa haifeli. Unaweza omba maombi yako hiyo umeomba vibaya ifeli, lakini sadaka ya kuteketezwa ikitolewa vizuri na yule mtu anajua nini anafanya, akutolee tu hiyo dhabihu vizuri tu, maisha yenyu inakuanga ya baraka. Niseme Bwana wabariki na watende mambo mazuri. Naitwa Prophet Peter Kimani wa Njoki, Jesu muthaka munabii wa Ngai. Nimetaja hiyo ndio ucheke kidogo. Tiyo tinda hau ngathĩti hau tacia ta ng'ombe cia gwathiaka. I'm a prophet by the professional, and I thank God.
Na Mungu amenipatia moderator mzuri sana, anaitwa Dota the Chairlady. Dota the Chairlady. Na leo nimemuongezea jina ingine, nimemuita Hassan Suluhu, Suluhu Hassan. Nitagwaje? Oya, we love you. Kageni wa Kageni, I know. We kashi wewe. Hiyo yako ioze. Cheza na prophet. Kurushia kunguni kwa nyumba, usicheze. Niseme Bwana wabariki na watende mazuri. Dota alikuwa amesema tutoe sadaka, ndio hiyo namba hapo. Kwa hiyo hata mimi nikikula sadaka yako ni kwani mimi hata mimi si niko kazi. Idri wira. Kama una kuhani wa kutolea sadaka, namba ya sadaka ndio hiyo 0722 68 533. Na fungu la 10 hiyo ni sisi tunakuranga, si Mungu. Sasa tukikula na wewe unabarikiangwa. Maandiko inasema hivyo. Praise the Lord. So niseme aje? Niseme Bwana wabariki na watende mazuri. Lakini ukitaka uende another level, ukitaka mizimu, maroho zote, masauti za kwenyu, misemo, laana zinyamazishwe. Vile unatolea kuhani sadaka na fungu la 10, na yeye Mungu umutolee kondoo. Iteketee yote, aichukue, aseme thank you, akuvunjie kile kinachokusumbua. Kesho ni Sunday. Naomba tu Mungu awabariki kwa sababu ya kunisikiza na kunipatia masikio, na kuna kitu umesoma. Unaweza fanya kazi ya bidii sana na upate pesa, lakini hazikusaidii. Upate tu umefanya kazi 30 years na uko rento. Life is spiritual. Yes, Kageni wa Kageni. Tamere. So, Mungu awabariki. George. Thank you, ndakuona. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na awatende mambo mazuri. Na niseme kwa sababu kesho ni Jumapili, niende nilale mapema. Nilikuwa nimeambia my wife aniruhusu tu 30 minute nije niongee na watu wa Mungu, kwa sababu jambo hilo nilikuwa nasikia liko ndani yangu sana, na ni vizuri tu niweze kukueleza, ndio hata ukisaidika. Ukisaidika si ni vizuri? Si ukisaidika ni vizuri? Bwana asifiwe. So for now niseme God bless you and have a good night. I love you and I miss you. Thank you. Tuonane kesho. Mungu akinipatia nafasi, takuja mapema kesho tuzungumze kidogo tu, alafu Mungu awabariki. Mbarikiwe sana na mlale vizuri. We Suluhu, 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 my charity. Kageni wa Kageni. Nikiita mtu hapo anasema yes, yes, yes sir, yes, yes sir. Mjue mimi ni baba yenu. I'm your dad, spiritual dad na physical dad. Eh? Physical? Hapo kwa physical inaweza kuwa gumu kidogo. Lakini maandiko inasema Eliakimu ni atakuwa baba yenyu. Right? Yes, boss. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. We, Kageni wa Kageni, where are you? Kethi, Kageni we haha nĩ ũranjigua, wathiĩ kũ? Anyway, Mungu awabariki. We, Jeremiah, Jeremiah wa Israel, how are you? Umepotea sana. Pana torokaga saa zingine. Drago wako kulienda kuona, God bless you.
Okay, wale watu wote tumekuwa na nyinyi hapa, basi Mungu awabariki na awazidishie kibali na neema yake Jehova ikae pamoja nanyi. Mbarikiwe tu na neema ya Bwana iwe nanyi. I'm a prophet. Murathimwo muno and thank you. God bless you. Have a good night. Have a good night. Have a good night. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.